Bana, unajua kuna vitu vinachekesha sana. Rais wa Young Africans rais wa Young Africans Engineer Said anamuunga mkono rais wa TFF Wallace Karia aweze kuongoza shirikisho la mpira wa miguu kwa muhula mwingine unaokuja. Na hii alizungumza wazi yeye na Murtaza Mangungu kule Moshi kwenye mkutano wa TFF ambao ulifanyika Moshi Kilimanjaro. Wiki chache tu, zile miezi miwili tu iliyopita hapo ndo alienda kuzungumza kule Arusha. Na wakati ule anazungumza ule mkutano tayari kulikuwa kuna hilo sakata la dabi na nini. Lakini kama rais wa Yanga anamuunga mkono Wallace Karia, kwa nini klabu yake haimuungi mkono Wallace Karia wakati yeye ndo rais wa klabu ya Yanga? Kwa sababu kwa kawaida rais akimuunga mkono kiongozi fulani, automatically klabu nzima inamuunga mkono huyo kiongozi ambaye rais wa klabu yake anamuunga mkono. Yaani kwa mfano sasa hivi Wallace Karia, Engineer Said anamuunga mkono Wallace Karia. Maana yake ni kwamba klabu ya Yanga pia inapaswa kumuunga mkono Wallace Karia kwa sababu rais wake anamuunga mkono Karia. Hai make sense kwamba rais wa Yanga anamuunga mkono Wallace Karia kugombea tena nafasi ya urais wa TFF alafu klabu yake haina imani na TFF. Yaani ni vitu ambavyo havi make sense. Nadhani kwenye hili Yanga wamekurupuka. Hawakukaa na kufikiria nini ambacho wao wanakihitaji kutoka kwa Karia. Inawezekana wana tatizo na viongozi wengine, lakini hawana tatizo na Wallace Karia. Sasa kama wana tatizo na viongozi wengine na sio na Wallace Karia, maana inabidi weke wazi kwamba wao tatizo lao ni la fulani na fulani, lakini sio la Karia, kwa sababu tayari wao wanaonekana kumuunga mkono Wallace Karia. Sasa kama wanamuunga mkono Wallace Karia, at the same times hawamtaki hawaitaki, hawana imani na TFF, maana yake ni nini hapo? Sio kama umenielewa eh? Yaani hai make sense kwa sababu rais ni taasisi, maana yake Wallace Karia ni taasisi. Ukimsupport yeye maana yake umesupport taasisi nzima ya TFF. Kwa hiyo kuna jambo pengine halijakaa sawa, lakini kwa sababu rais wa Yanga Engineer Said anamuunga mkono Wallace Karia kama rais wa TFF ajaye kwenye muhula mwingine, maana yake hata klabu yake inapaswa kumuunga mkono. Kwa hiyo kwenye hilo swala la uchochezi au vitu ambavyo wanavizungumza kina Engineer Said kuhusiana na TFF, nadhani vitu ambavyo wanapaswa kurudi nyuma na kufikiria kitu gani ambacho wanakihitaji. Nafikiri kwangu kwenye haya mambo yote ambayo wanazungumzwa, wao walipaswa kwanza kudai ripoti ya kuahirishwa kwa mchezo wa dabi kabla mambo mengine yote hayajaweza kutendeka. Hilo lingefanyika, nadhani wangehoji kuhusu hiyo, ingekuwa na make sense zaidi, kwa sababu mwisho wa siku huu ni mpira, lazima uendeshwe kwa taratibu ambazo zinatakiwa, na TFF ndio wenye mamlaka. Hata kama Yanga wataenda kushtaki labda bodi ya ligi, wataenda kushtaki labda serikalini na nini, lakini hawawezi kupata msaada wowote, kwa sababu mwisho wa siku serikali haiwezi kuingilia mpira. Yaani mwisho wa siku bado mtu ambaye anatakiwa kuja kufanya maamuzi ni TFF na bodi ya ligi. Yaani huko kote ambako wanaenda wanahangaika tu, lakini mwisho wa siku watakaa kwenye kusuluhishwa. Lakini pia tayari Yanga walishakaa wakasuluhishwa na waziri wa michezo, ila Yanga walikaidi. Sasa baada ya Yanga kukaidi, maana yake kinachofuata ni TFF kufuata utaratibu wake wa kikanuni, na wakifuata utaratibu wa kikanuni maana yake itatusaidia sisi kupiga hatua kubwa kwenye mpira wetu, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kanuni zisimamiwe, tunahitaji kanuni zilindwe, tunahitaji kanuni zitekelezwe kama ambavyo inatakiwa. Yaani isitokee mtu mmoja anakuja kuvunja kanuni tu kwenye mazingira ambayo haieleweki. So I believe kwamba kanuni zikiwa zinafuatwa kwenye utaratibu ambao unatakiwa, itatusaidia kwanza kukuza soka letu moja, lakini pia itatusaidia kufanya mpira wetu kufika kwenye level fulani. Kwa which hilo ni jambo moja zuri sana. Litatufanya sisi kuwa na ule ukubwa ambao tulikuwa tunautarajia. So I believe kwamba maisha ya mpira wa Tanzania bado yameshikiliwa na TFF, yameshikiliwa na bodi ya ligi, lakini pia na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Sasa kama Engineer Said kama rais wa Yanga anamuunga mkono Wallace Karia, lakini pia Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa klabu ya Simba anamsupport Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Namungo pia anamsupport Murtaza Mangungu, anamsupport Wallace Karia. Maana yake mpira tutakuwa, kwa maana kama Karia, kama Mangungu anamsupport Wallace Karia, Engineer anamsupport Wallace Karia, Mwenyekiti wa Namungo anamsupport Wallace Karia, maana hata timu zingine zote zinamsupport Wallace Karia, na zipo timu nyingi zitakuja na maandiko tofauti tofauti ya kumsupport Wallace Karia. I believe on that kwa sababu Karia ndo amefanya hizo timu zimekuwa na pesa nyingi, Karia ndo kufanya hizo timu zimekuwa matajiri, Karia ndo ametengeneza miundombinu mizuri kwenye ligi yetu. Tunaona standard ya viwanja ambavyo vinatumika, mahusiano yake mazuri na serikali yamepelekea pia timu kuna goli la mama. Zamani hayakuwepo hayo mambo. Tumeshuhudia serikali iko front sana kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri kuanzia vilabu na timu za taifa. Kwa hiyo tumeshuhudia mabadiliko mengi makubwa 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 kwenye mpira wetu. So naamini kwa namna ambavyo timu nyingi zinamuunga mkono Wallace Karia, hiyo itakuwa ni chachu ya maendeleo kwenye mpira wetu, na itasaidia sana mpira wetu kupiga hatua kubwa, na itasaidia sana mpira wetu kukua zaidi, na itatusaidia sisi kama Tanzania kuendelea kukua kwenye ranking. Tumsapoti Wallace Karia kama ambavyo rais wa Yanga Engineer Said anataka, tumsapoti Wallace Karia kama ambavyo Murtaza Mangungu anataka, tumsapoti Wallace Karia kama ambavyo viongozi wengine wa Namungo na timu zingine wanataka, kwa sababu lengo letu kubwa sio kudumaza mpira wetu. Lengo letu kubwa ni kufanya mpira wetu uzidi kupiga hatua zaidi.